You have all the evidence.
Hauna anything ya kuanza.
Sawa.
Kwanza mbona umechukua drinks zetu?
Nataka we ni nini? Hebu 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 hebu.
Wacha leo. Si mlikuwa mnakunywa.
Usiongee.
Wacha kunywa.
Tupatie key.
Nimekuuliza uko form ngapi kwanza wewe? Uko form ngapi?
Ah, we.
Si wewe umetupatia key, si
Tutakosana wewe.
Uko form ngapi?
ndio?
Eh?
Ah ah, nipe key.
Mbona ananivuruga?
Tutakosana wewe.
Hakuna.
Mbona
Nipatie key.
Ngoja hebu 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 hebu.
Sitaki ujinga.
unavuruga nani?
Ah ah, please.
Unavuruga nani?
Nipe hiyo key.
Hebu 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 hebu.
Eh?
Sasa hii nini hii sasa?
Sitaki.
Kaa pale kwanza tumalizane eh.
Ah, sitaki kusikia babe, wacha. Wacha nipe key.
Ati babe?
Nipatie key.
Babe, eh?
Wacha nikupee hizi dhao mbili hapa.
Chini. Dhambi ni wewe bwana. Dhambi ni wewe.
Acha nikuletee dhao mbili moja moja.
Ah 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 ah.
Eh? Unatakaje?
Mulikuwa wapi? Wewe ndio nakuongelesha, mulikuwa wapi na yeye?
Mimi ndio namletanga. Mimi ndio namletanga. Lazima nimuendee shule.
Ni yeye nimemuuliza swali, sijakuuliza.
Ndio.
Lakini si umeaccept ulikuwa unalala na mimi.
Nani?
Wewe.
Nikalala na wewe wapi?
Na wewe pia mambo ya kulalalala na wanaume, unalalanga na father?
Eh, unalala na mimi?
Unalala nini?
Ah ah, mama.
Wewe ulala na father? Ulala na father?
Tulilala na wewe.
Wapi?
Eh.
Na wewe.
Yaani father unalala na mtoto, hata wewe akili hakuna.
Wewe ukiangalia.
Wewe ni father.
Ah, mimi nataka nikwambie hivi.
Unaona?
Sikiza nikwambie.
Sasa mambo mengine hatujui.
Silipi school fees?
Hata usilipe, unalipa ya nini?
Kiza, ngoja, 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 ngoja. Silipi.
Nakwambia hata ukui father. Wacha hivyo venye unasema wewe ni father.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe si father.
Sasa nitawacha kuchocha hata wewe hapo.
What
Unajaribu nini wewe?
Maze mimi umenikasirisha.
Na usijaribu kusoma.
Na mahali imefikia. Mahali imefikia. Kwanza nikwambie.
Hata uache, nakwambia ufadha inatoka.
Mahali wewe unakuja kuniharibia.
Bibi, sasa unanishika mashati ya nini?
Wewe
Hebu achana.
Hakuna haja, tunataka kujua ukweli.
Eh, acha kunigwara bwana.
Hakuna haja mpigane.
Na kuna makucha kubwa ananigwara nayo hapa.
Ni mimi nimeitana.
nimetoka hapa.
Wewe ni
Hebu mrudishe.
uko na mimba ama huna?
Niko nayo.
Uko na maboyfriend wangapi?
Si ni yeye tu.
Ni yeye peke yake.
Eh.
So yeye ndio alikubreak virginity.
Mungu nisaidie kunyamaza. Mungu anisaidie.
Yeye ndio alikubreak virginity, sema yes or no.
Unaleta Mungu kwa conversation kama hii.
Mungu nisaidie
Eh, ni yeye.
Ni yeye.
kunyama. Nisaidie kunyamaza.
How did it happen? Tell it before your mom. Everybody should hear this.
Akinikujia shule, ananipeleka na gari yake. Kwanza kwenye ulitukuta, most of them zinafanyikanga huko.
Wapi?
Oh, uko so unampeleka.
Wapi?
Yaani father.
Maadhi nyamaza na wewe.
Unauliza wapi? Kwani hujui kwenye tulikuwa?
Sasa hata wewe naona ni kama unani. Wewe wapi?
Haujui kwenye tulikuwa?
Wapi? Wapi?
Tulikutwa wapi?
Na nani?
Na je?
Mkifanya nini? Na nani?
Na wewe? Na si ako na hizo clip?
Kilibwa.
Hata mama hukuonyeshwa hizo clip.
Si wamekatalia na mimi nataka hizi thibitisho zote.
Maadhi wacha nikwambie. Sikiza nikwambie. Wacha sasa nikwambie ukweli mahali iko. Unaona huyu? Huyu. Kuna wakati umetumia simu yangu. Kuna wakati nilikupea simu yangu mahali hapo unasema sijui mtu.
Anakuconvince.
Na convince nani?
Anakuconvince.
Wewe na wewe nyamaza bana.
Usiingie box ya uongo.
Oh, sasa si unasikia anamtetea?
Sasa
Ulikuwa, so ulikuwa.
Ananitetea aje?
Ulikuwa.
Si mambo na ati siku hiyo kuna wakati. So, okay, what is the main point?
Kuna siku umetumia simu yangu.
Eh, ni kweli.
Eh? Na kuna jamaa mliongea na yeye ukamwambia simu yangu imeisha moto, tumia hii. Alafu ukanitisha hii simu ukakatalia. Sijui ukarabu. Unaona? Acha kujifanya hata wewe ati ukumbuki.
ati ulichukua simu ya father?
Acha ufala. Maadhe nyamaza hata wewe sasa. Mimi naona hata wewe mnaniingilia ni kama mmeganga hapa.
Si mambo na kukuingililia.
Wacha, wacha.
Jua tunaongea mambo hapa muhimu.
Huyu mimi najua wewe ndio unamwendeanga shule. Wewe ndio unamwendeanga shule.
So unamwendeanga alafu mnapatikana huko kule nasikia mkijadiliana.
Hapana, mimi nikipigiwa simu mtoto ndio huyo ame sijui wako na mid term. Nani anamwendeanga?
Hebu muulize hizo maswali alafu mniambie hiyo mimba imetoka wapi.
Wacha kujifanya serious sana. Unajifanya serious sana, umeangalia huko.
Siko serious, si ni ukweli?
Kuna siku umechukua simu yangu.
Sawa, nilipiga simu.
Ulipiga, ulipigia nani?
Eh.
Wewe na wewe songa na huko. Sijui nini unamwambia.
Hajaniambia kitu.
Umenikaribia hivi naona jamaa ako hivi sijui unamfanyia nini macho.
Kuja ukae hapa.
Hapana.
Akuone vizuri. Ah, kaa hapa. Acha kaa hapa. Ukae na evidence yako. Haya, ongea naye ndio huyo hapo.
Ehe. Hapa kuna mambo. Madhe, relax. Nitamlipia tu, usijali. Lakini ukweli itakuja kujulikana.
Hebu nisikize hizo.
Ulitumia simu yangu?
Eh, nilitumia.
Ulipigia nani?
Mwenye nilipigia ikuhusu. Na si tulikuwa na nikiongea na simu.
Hebu sema wewe na wewe pia ongea. Ulitumia simu ukifanyia nini? Ulikuwa unaongea na nani?
Nitoe yangu hapo mimi.
Ni rafiki yangu mwenye hayuko shule.
Ni nani? Anaitwa nani? Wewe ulipea msichana simu kufanyia nini?
Okay, mko.
We ni father. Unapea msichana afanyie simu nini? Na ni mtoto wa shule.
Aliomba simu yangu. Nilimuendea midterm.
Sasa ukampatia simu.
Last midterm wewe ndio ulimuendea madhe? Wewe ndio ulimuendea?
Nauliza, we ni father, unapea mtoto wa shule simu kufanyia nini?
Alichukua simu akasema sijui dormmate, sijui ni uniambia nani? Ni nani uliniambia?
Hebu sema ulikuwa una chat na nani?
Uliniambia nani?
Classmate.
Classmate, sijui ni classmate. Akamwambia sijui nini alisahau huko. Unaona mimi singerudi. Simu akachukua si akapiga, mimi nilikuwa na drive. Ati ni sawa. Ati sijui and you make sure sijui you delete sijui nini. Oh, sikujua. You understand? The thing is this. Madhe, huyu hata kama akona imesema aje? Akona mimba? Ana, si ndio?
Ako na nini? Ako na ugonjwa.
Tena ni ugonjwa.
Sasa unaniuliza swali gani?
Madhe, mnadili na mtu mgani huyu?
Unaniuliza swali gani?
Ni mtu aina gani huyu anadili?
Hata wewe si umeona iko.
Kama iko, sikatai, kama iko. Number one si yangu.
Kwa nini si yako? Haya, unaweza kubali.
Hebu jitetee.
Umeilala na yeye? Umeilala na yeye?
Simuulize kama ashailala na mimi.
Na si nimesikia ukimuuliza hapa, hujaenda na yeye bure bila trust.
Sasa tujaienda na yeye.
Sasa tena,
Tujaienda na yeye. Sasa ulikuwa unataka nimuulize aje?
sasa hilo si swali tunauliza, mimba iko. Wewe na yeye mnajua venye mtasort hiyo mambo.
Tushaienda na wewe kweli mahali?
Hizo siku zote tulikuwa na wewe.
Au kuwa na mimi.
Mulikuwa wapi? Wewe ndio nakuongelesha, mulikuwa wapi na yeye?
Mimi ndio namletanga.
Kwenye tulikutwa.
Mimi ndio namletanga. Lazima nimuendee shule.
Ni yeye nimemuuliza swali, sijakuuliza.
Hey, na hata nyinyi mnataka akubali tu.
Si akubali, namuuliza swali, mulikuwa na yeye wapi?
Mnaongea. Ai.
Huko kwenye tulikutwa.
Mkifanya nini? Hebu sema, sema, sema
Oh, ile siku nilikuwa nimekutoa shule.
Hiyo siku.
sababu.
Ile siku ya huyu mkora.
Hiyo siku kwani kuna anything ili happen?
Hakuna? Si ndio nashindwa sasa hii story mnatoa wapi?
Sijasema ni hiyo day.
Eh.
Hizo siku zingine zenye ulikuwa unanikujia shule.
Ah, nilikuwa namkujianga shule.
Alafu mnaenda wapi?
Unajua huyu mtoto ako nyumbani juu yako. Anajua anafaa kuwa shule sasa.
Kumkujia shule nilikuwa namkujianga, si ndio? Si nilikuwa nakujia shule?
Eh.
Eh. Sasa mnataka nilikuwa namkujia shule midterm na mkifunga, si ndio? Eh. So hiyo sasa inaingiana aje na mambo ya kukua na mimba?
Ushawahi lala na huyu pastor?
Unataka kusema hujailala na mimi?
Ushawahi lala na huyu father?
Kulala.
Ushawahi lala na huyu father?
Si mara ya kwanza mama.
Mumelala na yeye? Anasema aje?
Hata muulize hivi, muulize hivi.
Ama ni mimi nasikia vibaya?
Mimi wacha nikwambie. Unaona mimi hata mkijaribu kumkubalisha, hata mkijaribu kuongea ndiye
Hebu muache kunichanganya sababu
Hakuna mtu
akubali.
huyu anasema hii, wewe unasema hii.
anakuconvince, ni ukweli.
Sasa tutaamini nani? Haya, mimba ndiyo hii.
Hakuna mimba yangu hapo.
Hivyo ndivyo unajigamba.
Hivyo. Eh.
Hakuna mimba yako.
Hakuna mimba yangu hapo.
Lakini umekubali kuna mimba.
Umelala na nani mwingine?
Eh?
Umekubali kuna mimba.
Mimba?
Kunayo.
Mimba gani? Hakuna mimba, hakuna mimba yangu mimi.
Nauliza, umekubali kuna mimba? Ndio hii test imetestiwa hapa. Kuna mimba.
Kama iko sio yangu.
Acha kutuonyesha mgongo, sima kaa vizuri tukuone vizuri.
So kae vizuri.
Ah, bana, sasa nyinyi mtanidirect, mnaona, unaona ninaangalia huyu.
Kaa chini, unamwangalia nini? Usimwangalie ukiwa unakaa chini.
Unaona hii kujigamba unajigamba. Tutasahau tuliwahi kukuita father siku moja.
Ah, sahau sasa. Mwezi niekelea vitu sasa simsahau.
Hakuna mtu anakuwekelea.
Hakuna mtu anakuwekelea hii mambo.
Alafu nikukumbushe kitu. Pride comes after.
Msichana anasema mumewahi enda na yeye.
This lady has many boyfriends.
Haya.
Umeshainikuta na boyfriend?
Mara mingi sana. Niko na story yako. I have your story. I have your story.
Where are you getting my stories from?
I have your story.
From who?
Wewe jua if I have your story. There's an incident where you used my phone. You called sijui who was that? You called and you told her, sijui you told him, I don't know if he was a man but he was a man because the sound was of a man. You told him, please delete the messages. Don't use this phone. It's not mine. Mine is off. That is what you said. You understand? Hivyo ndio ulisema. You remember? Alafu sasa.
But that doesn't show that he's my boyfriend.
Me, I didn't say. Maybe you slept with him. Eh?
Apart from him, kuna mwanaume mwingine uko naye?
Hapana.
Ni yeye peke yake.
Are you sure?
It is only you. Nani mwingine anaweza nikujia shule? Wewe ndio uko na access peke yake na mom.
So kukukujia, does it mean kukukujia inamaanisha I'm yours?
Where else can we meet?
Meeting.
Hebu nisaidie hapa. Na msichana anasema wameenda na huyu wamelala na yeye. Mimba ndio hii imetokea. Huyu anasema mimba si yake na tena akubali.
Maadhe kuna protections zinafanyangwa, wacha hata wewe.
Hawezi kubali mama. Hakuna mtu ashaikubali. Ile kitu iko ni we have another
Kuna protection maadhe. Kwani
Protection gani? Kwa hivyo unalalanga na mtoto ndio unatumia protection.
hapana, nasema hata yeye anafaa kutumia protection.
So ulimfundishanga hivyo?
Natumia protection gani?
Kuna wakati ulishamfundisha hivyo?
Wewe hamjasomeshwa, kwani wewe unakaaje wewe? Kwani wewe uko nchi gani?
Mbona unasema niko na ball si yako?
Eh?
Mbona unasema si yako?
Unataka niseme ni yangu?
Naweza kuwa nimelala na nani mwingine?
Si wewe ndio utuambie umelala na wangapi?
Wewe mbona father unakataa mimba si yako?
Nikubali for the sake ndio mission yako ifike, mission i
Ulikuwa
Hakuna mission.
complete.
Sasa hapa mnaongelelea mission gani na mimi tunaongelea juu ya mimba?
Ai, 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 ai.
good.
So mnajaribu.
Mission gani na mimba ndio hii iko?
So eh?
Si kuna mimba ndio hii.
Mnajaribu confuse aseme nikubali ni mimi ndio mission yake ya accomplish, si ndio?
Hakuna mtu anakuconfuse. Lakini si umeaccept ulikuwa unalala na mimi?
Nani?
Wewe.
Nikalala na wewe wapi?
Na wewe pia mambo ya kulalalala na wanaume, unalalanga na father?
Eh, unalala na mimi?
Unalala nini?
Ah, mom.
Unalalanga na wanaume?
Unalala na mimi nini? Wewe wacha zako bana.
Hapana.
Wacha kumuonea, ulikuwa unalala naye.
Ah, ngoja.
Kwanza wewe ndo mtu mzima.
Hata anaulizwa pale, unalala na father?
Mama huyu ndo unafaa kuleta shida.
Kwa nini unasema mnalala?
Huyu ndo unafaa kuleta shida juu huyu hata ni mtoto mdogo.
Wewe ulala na father? Ulala na father?
Tulilala na wewe.
Wapi?
Eh.
Na wewe.
Yaani father unalala na mtoto, hata wewe akili hakuna.
Wewe ukiangalia vizuri, ngoja.
We ni father. We ni father.
Ukiangalia vizuri, ni mimi nakaa kulala na yeye.
Ah. So hiyo mimba imetoka kwa hewa, Holy Spirit imeleta mimba.
So muulize mahali alitoa. Mwalimu muulize mahali alitoa.
Ni wewe ulinipea.
Wapi?
Anasema ulimpatia.
Wapi? Nilikupea wapi?
Kwako.
Tulienda kwangu lini?
Tukifunga shule unanikujianga shule.
Eh. So hiyo inamaanisha
Aya, ukikujiwa shule mnaenda kwake kwanza.
huyu, unaona huyu? Unaona?
Mnaendanga kwake kwanza.
Lazima nichukue kutoka
Fikiria vile unataka kudanganyana.
Ongea sasa wewe. Jibu mama yako.
Fikiria vile unataka kudanganyana hata wewe.
Yaani inauliza swali.
Siwezi danganya mamangu.
Fikiria, okay, load akili.
Siwezi mdanganya.
Load akili.
Mam, sikudanganyi, ni ukweli.
Akikutoa shule mnaenda na yeye kwanza alafu ndiye atakuleta.
Tuende wapi? Wapi?
Huku kule anasema mnaenda, mimi sijui ni wapi.
Wapi? Ulimwambia tunaenda wapi?
Na si ni ukweli?
Sababu wewe ndio una stage marketeer. Unamwambia tulienda wapi?
Na mstage market nini?
Aya.
Eh?
Surely.
Kila kitu unajua lazima uambiwe hapa. Sasa hapa umekosa words because hajaongea. Ongea, nilimpelekanga wapi? Kwa sababu wewe ndio uko na majibu zake.
Si mama na majibu bro. Iko wazi.
Mimi niko na, uko na mimba?
Na si tumepima sahi.
Uko nayo? Wewe unaisikia? Uko nayo?
Ni mimi nimebeba, najua.
Umebeba? Kwa hivyo ulikubali kubeba?
Oh.
Eh? Ulikubali kubeba?
Yaani mpaka to this point.
Maana ngoja ni mimi
Mom.
Mpaka to this point
namuuliza maswali zangu.
Hii ni nature.
hujakubali kuna mimba.
Ikishapata iko.
Iko. Sasa wewe fanya hivi, eh? Ambia mahali yako mahali ulitoa.
Ni yako. Na siwezi danganya mamangu.
Mimi.
Yeah.
Mimi father mimi.
Ni yako.
Yaani hao watu wanakaa aje shwali? Unajua mimi nashangaa. Nini ulipatana na huyu mtu wapi?
Huyu ako na maboyfriend. Sikiza, sikiza.
Boyfriends wa gani? Sina boyfriend.
Ulipatana na huyu mtu wapi?
Si nimewapata kwa msitu wakiwa pamoja na huyu wakikunywa pombe na huyu pamoja.
Si ndio nashindwa?
Kama niko na boyfriend, wewe ndo boyfriend.
Ulitoa, ngoja, ngoja. Sasa nikuulize, sasa umetoka kwa pombe, sasa umeingia kwa mimba. Sasa unataka kuingia wapi? Kumaliza kwa mimba utaenda wapi?
Si zote ulikuwa unafanya at the same time bro.
Surely. Una.
Yaani hata nashindwa tunaongea nini hapa?
Hiyo ni kuniwekea usherati.
Mimi
Ni nini tunaongea hapa?
watu huyu father hata akai wa kanisa vile
Mimi siwezi kuwa msherati bana. Mimi ni wa kanisa my friend. Mimi ni wa kanisa na niko na Sikia tena.
labda hata ashaambukiza huyu mtoto virusi.
Si nimekwambia? Hey.
Sasa unacheka nini?
Sasa ngoja, sikiza, sikiza. Sasa ilikuwa pombe.
Unajua hizi vitu zinadhibitishwa hospitali.
Ngoja, sikiza. Maana wacha
Si ni ukweli? Tunaweka wazi kila kitu.
hii anataka kuipeleka mpaka sijui itafika wapi. Ilikuwa pombe, ikakuwa mimba, sasa ni virusi.
Ai.
Sasa toa ingine.
Na si ni ukweli?
Toa ingine bana.
Eh? Mama
Hakuna mahali
Toa ingine.
nikuulize.
Hizi vitu tutakuja kujua.
naenda.
Yes.
Unaona venye mnaendana hivi, mnabishana bishana hivi. Wakati mlikuwa pamoja,
Hakuna vitu kama hiyo hapa.
padi
Nimekataa.
Sasa unataka kwenda?
venye mlikuwa pamoja, sisi hatukukua.
Yes.
Na kinye tunaona sasa ni mimba ndio tunaona.
Maadhe mimi nataka nikwambie hivi. Sikiza nikwambie.
Sasa mambo mengine hatujui.
Silipi school fees.
Hata usilipe, unalipa ya nini?
Sikiza, ngoja, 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 ngoja. Silipi.
Nakwambia hata ukui father, wacha hivyo venye unasema we ni father, we si father.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa nitalipa basi. Nyamaza. Sikiza nikwambie. School fees silipi.
Hata usilipe, usilipe.
From now, from now eh.
Sababu hata sasa hii watoto wako shule, yeye ako hapa.
Already umeshaniharibia life. Naenda kufanya nini shule?
Sisi hatuoangi. Wewe upeleka mimba mahali unapelekanga. Mimi ni father. Hatuoangi.
We ni father wa wapi? Yaani bado unanitamkia we ni father? Nakwambia utaoa. Si ni huyu utamuoa.
Hatukubaliwi kuoa. Ako na majamaa pale shule.
Wagani?
Kama wewe ni father,
Hebu nikuulize, maana acha nikuulize swali moja. Nataka kuuliza swali moja. Unamnunulianga manguo?
nikose kumnunulia kwa nini na ni mtoto wangu?
Wacha kuandarate
Ah, unanunulianga huyu manguo?
Namnunulia.
mamangu.
Eh?
Huwa namnunulia manguo.
Lini?
Sasa unaona yeye ni maskini
Ulimnunulia lini?
Kwani lazima nikwambie nimeenda soko leo
hawezi beba mtoto wake.
Kuna kitu nilikuwa nataka kuambia lakini sasa juu unapayuka,
nimemnunulia?
Na usiongeleshe
sasa hata
Hata
mamangu.
sikusaidii.
usiniambie sababu wewe ni father fake. Unajua ni kwa nini?
Sikiza nikwambie.
Unajua ni mtoto na kwako unajua si hizi vitu unasema ni kama unajua kuna vitu anafanyanga na hujaimkalisha kama mtoto, umuongeleshe kama mtoto.
Mimi nataka nikuulize. Pana, mimi najua kwa sababu mimi nimemkalisha mara mingi. Nikimkalisha huyo anasema ati alitupata kwa forest, sijui tunafanya nini. Sikiza nikwambie hivi.
Kwani mlijuana na huyu lini?
Ngoja. Mimi simjui, si wewe ndio ulimleta.
Na mbona unasema ati ukijaribu kumkalisha anasema ni forest?
Si amesema alitupata kwa forest.
Sio ni siku moja, lakini mimba si ya hiyo.
Hiyo siku moja sasa hiyo siku moja ndio nashindwa.
Si ni ukweli?
Hiyo siku moja ndio imefanya.
Very clear.
Hiyo ni siku hiyo. Lakini hizi siku zingine mpaka mimba ilitoka, nani anajua ni wapi?
Na ndio ujue. Na ndio ujue kitu iko stage marketed eh. Huyu jamaa amekuja, ametushika. Akasema kukunywa pombe na under age ati hiyo ni kosa. Si ndio?
You see kosa?
Haya, amekuja ngoja.
So umeaccept tulikuwa tunakunywa pombe.
Ati we ni father.
Eh?
Father unakunywa pombe.
Umeaccept tulikuwa tunakunywa pombe.
Ah, sasa hata iko kwa pombe, kesi sio ya pombe. Sasa hii kesi hata ni ya mimba, ati ni ya mimba.
Lakini father, mtu anajiita father.
Na si mimba iko.
How comes ametoa mtoto shule, wanapatikana wakikunywa?
Just wasting my time here.
Kukunywa.
Hii mimba sio yangu.
Father anakunywa.
Mimba ni ya nani kama si yako?
Sasa father akikunywa, next yenye atafanya ni gani?
Eh. Father wanakubalia.
Yenye hatujui.
Nakubali, acha nikusomee Bible.
Nakwambia usijaribu sababu hiyo Bible ndio nitararua.
Acha nikusomee verse. Nitakusomea verse.
Jaribu, jaribu hii simu itaenda pale chini. Wacha kunisomea vitu hakuna.
Acha kucheza na word of God.
Wacha kuchocha.
Stop playing the word of God.
Wacha kuchocha hata wewe hapo.
Unajaribu nini wewe?
Maze mimi umenikasirisha.
Na usijaribu kusoma.
Na mahali imefikia. Kwanza nikwambie.
Hata uache, nakwambia ufadha inatoka.
Mahali imefikia mimi madhe mimi nimeoga mikono. Sitakusaidia tena.
Oga, lakini hii ni mzigo yako utabeba.
Huyu hata manguo zingine amenunuliwa, acha nikwambie, na anakudanganya ati mimi ndio nimenunua.
Sungoje.
Huyu amenunuliwa hizi nguo.
Haja nidanganya, hata hana nguo, hata hana nguo amenunuliwa na mtu. Ni zile nguo nilimnunulia ndiye ako nazo.
Ile simu yenye ako nayo shule. Wewe ndio ulinunua?
Ana simu.
Ako nayo.
Ako nayo wapi?
Ako na simu.
Mbona anatumia yako kama ako na
Umeshaiona hiyo
Uko na simu.
yake?
Sina simu.
Uko na simu.
Iko wapi?
Sijamnunulianga simu mimi.
Mimi wacha nikwambie, unaona huyu? Mimi vile tumekuwa na yeye hii muda yote, mimi namuendea shule nini? Mimi hata mimi namjua sana kukuliko wewe.
Hiyo simu umeiona?
Hauna hapa kwa sababu hamkubaliwi, but uko na simu na uko na simu.
Iko wapi?
Uko na simu.
Nani mwingine anaweza ninunulia simu?
Huwezi kosa simu.
Hata mamangu hawezi nibaia simu.
Eh.
Mimi sijamnunulia simu. Ni mtoto wa shule, siwezi mbaia simu.
Mimi nakwambia wewe, hakuna kitu unajua. Huyu ako na mimi mwenyewe si nikununulia simu.
Oh, hata wewe father unamnunulia simu?
Nyamaza, nyamaza.
Pombe, simu, mimba.
Nikununulia simu.
Simu gani
Nitakutrust aje wewe ni father?
Sasa tuko ya tano sasa.
nilipewa simu?
Ni mimi nimeongeza hiyo.
Aya, vitu zingine hatujajua.
Ah, simu nilimnunulia kwa sababu yeye mwenyewe alisema anataka simu.
Eh, father.
Ati anataka simu.
Na we ni father unanunua
Ako na simu.
Ulininunulia lakini sikupatiwa.
simu. Na we ni father unanunua simu alafu ni kutrust. Ni kuamini father.
Kununua simu inamaanisha aje?
Aya, imemaanisha hiyo ndio hiyo mimba.
Ndio mimba.
Ndio hiyo.
Huyu nilikuwa namtreat kama mtoto wangu.
Tafadhali. I used to treat her like my
Umeshanionyesha unanitreat kama mtoto.
Nakuambia hiyo father inaisha.
Eh? Sasa wewe una take advantage ya treatment yenye mimi nakufanyia, sasa unaenda kulala na watu wengine ndio niwekelee.
Nimelala na nani?
Eh? Nitajuaje?
Nimekwambia sina boyfriend, na kama ni boyfriend, boyfriend ni wewe.
Mimi nilikuwa boyfriend yako.
Si ndio? Kwani unampea mimba kama
Unasikia?
Sisi tumekubali.
Anasema boyfriend ni wewe.
Acha kustuka stuka.
Mimba ndiyo hiyo. Pombe ndiyo hiyo.
Na wewe ni kweli?
Simu ndiyo hiyo. Alafu unaniambia wewe ni father.
Ehe.
Nilimnunulia kwa sababu yeye mwenye mimi ndio caretaker, ni kama caretaker wake.
Caretaker gani?
Yes.
Caretaker wa nini?
Yeah.
Caretaker wa nini?
Mimi ndio na unajua
Mhm.
Ukiitisha, uliitisha kulipa school fee, hukuwa caretaker.
sikiza, sikiza, sikiza. Madhe, mimi sitaki mambo mingi. Mmenipigia simu hapa, mnakuja kuniambia ufala hapa, eh?
Ufala gani?
Na wacha nikwambie hivi.
Ah ah, wewe achana mimi bana.
Sikiza. Nasikia wewe.
Achana na mimi. Eh, wewe unanishika mashati ya nini?
Wewe unakuja kuniharibia. Wewe.
Hebu achana.
Hakuna haja, tunataka kujua ukweli.
Eh, acha kunigora bana.
Hakuna haja mpigane.
Na kuna makucha kubwa ananigora nayo hapa.
Ni mimi nimeitana.
Nimetoka hapa.
Wewe ni unaenda wapi?
Hebu mrudishe. Hakuna pali anaenda.
Akae hapa, unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Eh?
Sikia, sikia nikwambie.
Unaenda wapi?
Eh.
Wacha nikwambie.
Nakwambia hiyo church ndio tunakuja. Wacha hivyo venye unajifanya.
Tunaichoma.
Ha?
Tunakuja hiyo church.
Ah.
Tungoje hapo.
Please.
Mwambie ukweli.
Utakuja upate ni nini tumefanya huko.
Mtafanya temper yangu iharibike. Wacha niongee.
Iharibike.
Wacha iharibike.
Mungu
Eh.
Wacha kuita Mungu.
nisaidie kuongea pole pole. Kwa sababu mimi nikikasirika,
Unaita Mungu nini? Unaita Mungu nini?
Eh.
tafadhali.
Unaita Mungu?
Unapoesha makaa.
Unaita Mungu na mimba ndio hii. Hebu enda useme mbele ya Mungu tutasikia.
Father.
Ati father.
Tafadhali mimi wacha niwaambie hivi, sikiza.
Father.
We, tumemalizana. Hakuna school fees mimi.
Hakuna kumalizana.
Father my foot.
Wewe ni muongo sana.
Sasa tuambie kenye unataka.
Tumemaliza. Hiyo ndio achievement ulikuwa unataka.
Ati father.
My guy.
Umeachieve.
My guy.
Na mimi nimeenda. Kama hiyo ndio ufala mlikuwa mnaniitia, tafadhali tuheshimiane.
You guy, my guy.
Unasikia?
We utatupata hapo kwa church.
Endelea.
Kwanza wacha niunganishe hawa mama, utajua
Endelea na process.
Process gani?
ujui.
Endelea process.
Process gani? Process gani?
Si unataka kuni prosecute.
You
Wewe ni prosecutor.
let me tell you something.
Continue.
Wewe unafaa kuwa macho.
I am going.
Sikiza, unafaa kuwa macho ya wananchi.
Hata kuna mtu amenipigia simu hapa. Mimi I need to serve my people.
Unafaa kuwa macho ya wananchi.
Ehe.
Unafaa kuwa a good example to these kids, but you're using them, sleeping with them, making them
Ehe. Sasa wacha nikuulize. Wacha nikuulize.
Mambo imetokea hapa tena, mambo makubwa.
unawapotezea maisha yao.
Wacheni hiyo wenye mlikuwa mnasema mimba.
Mimi
Mimba imepimwa imepatikana iko.
Yes.
Sasa next unasikia kuna pombe, kuna mimba, kuna simu pia ilinunuliwa, mimi mwenyewe sikuwa nimeambiwa. Church tunaenda, muungane, tunakuja.
Good.
nataka nikwambie hivi.
Hiyo ni committee imeitwa.
Waambie wote na mkue. Lakini wacha nikuambie.
Tutakuja kuichoma live.
Tunakuja church.
Hata kushinda umejitetea, reputation yako imesha backfire.
Do you know DNA ni pesa ngapi, my friend?
Hatutaki kujua.
Nifanyiwe mchango.
DNA.
Ni wewe uliitisha kulipa school fee.
Mchango ni wewe. Wewe si ngoja. Wewe si ndio ulinini? Na si uko na pesa? Si uko na do? Leta pesa.
Nifanye nini?
Na unataka kujua kama ni yako.
Nyinyi ndio mnataka kuprove.
Tufanye DNA.
Nyinyi ndio mnataka kuprove. Can you prove on your own funds?
Wewe ndio umeleta story ya DNA.
Sasa use your own funds to prove, mprove kama mimi nimekataa, sio mimi. Na nimemaliza hivyo na nimeenda.
Na tutapima.
Haleluya.
Unaenda wapi?
Haleluya. Tutaonana. Sasa mkubwa. Ni sawa? Mchochi. Wewe ni mchochi.
Mchochi wa nini?
Wewe ni mchochi.
Kati yangu mimi na wewe nani mchochi?
Umeachieve chenye ulikuwa unataka.
At least I've achieved the truth.
Lakini wacha nikuambie niko na lawyer.
Lawyer hata si mimi niko na yeye.
Yeah?
Kwani unafikiri mimi na
Kama uko na lawyer, eh? Wacha lawyer wakutane huko. Ni sawa sawa?
Ina shida.
Lakini madhe, wacha nikwambie hivi.
Lakini ujue lawyer mkubwa ni Yesu.
Madhe. Yeah, madhe. Mimi nilikuwa nasaidia mtoto wako. Lakini kama mmeungana na huyu asomeshe watoto.
Nimewaambia.
Na hiyo mimba you are responsible.
Unasikia vile anaongea? Hata nimeweka loudspeaker.
Hiyo mimba
Hata unafaa kumbuke pesa ni maua.
Sikieni vile anaongea.
eh.
Na si sahi una brag uko na pesa, yes, hatujakataa.
Ah, niko sasa, wacha nikuulize.
Lakini pesa huisha.
Wacha nikuulize.
Muungane.
Eh? Pesa yangu ndio ulikuwa unataka?
Tutaenda hiyo church kesho.
Ni pesa ulikuwa unataka?
You are willing to pay my fees, si ndio?
I was willing. I used to pay. Sio willing.
But you accepted to pay my fee.
I used to pay. Isn't it? Yes or no?
You used to.
Did I buy your phone?
Yaani vile ulikuja kuitisha ati
I was not given that phone.
Eh? You are not given.
upewe tu watoto ndio Mungu
Sikupewa hiyo simu.
So,
amekuongelesha, unataka kulipia watoto school fee, tukubali tu tukupatie watoto. Yaani umekuwa mnyama in the name of kusaidia.
mubarikiwe sana. Mungu awabariki mkiendelea na investigation zenu za ufala, za upuzi.
Hizo baraka, hizo.
Mubarikiwe sana na
Tutajua ni za ufala.
Wewe enda.
Mungu awabariki.
Ngoja.
Wewe toka tu hapa.
Na nimeenda.
We enda, lakini tunakutania huko.
Nonsense.
Ujue there is a lawyer.
Tunakuja huko.
There is a lawyer in heaven.
I also Sawa.
Tunakuja huko.
Ndio, wa heaven kwanza ndio tunajua kuongeleshana na yeye.
Ati?
Tunakuja huko.
Wewe.
Eh.
Sasa wewe unaongea na yeye uongo.
Na nimeenda.
Utajua yeye ndo alifanya ukakuwa exposed. Haya.
Tumwambie ati father.
Mom.
Father, ati
What do you have to say? Kwa utasema
Tutaenda huyu hatakuwa father sababu amejiweka kama father lakini si father.
Lakini pia umekosea mama yako. Unafaa umuombe msamaha.
Huyu hata nitamalizana na yeye. Hajanijua vizuri. Tutamalizana, hatujamalizana. Wacha hiyo yenye tulifanya ile, ile ni mwanzo. Na ujue kama mimba iko, utalea mtoto. Si umejipima umeona unaweza pata mimba? Unaweza lea mtoto, utalea mtoto. Usi expect mtu akulelee.
Mami, nataka kurudi shule.
E, utarudi na mtoto wako kwa mgongo.
Haya, cameraman.
Shule utaenda ukiwa na hiyo mimba. Ukizaa ni mtoto wako. Si umezaa? Si mimi nimezaa.
Na mama nauliza, kuna huyu mwalimu alikuwa anaitwa Teacher Elvis by the way. Na nilikuwa namsahau kuuliza. Teacher Elvis, ulikuwa umesema yeye ndo alikuwa ana connect na father? Mwalimu wako. Umechunguza hiyo maneno mama?
Anamconnect.
Eh, mwalimu wake huyu. Ambia mamako kweli.
Ati alikuwa na
Anamlipa ndo aweze kuni access nje ya shule na kuniletea vitu shule.
Huyo mwalimu Elvis ni ana, yani yeye ndiye anataka akuwe na access ya kuingia shule.
Anasema muelezee vizuri.
Father alikuwa anamlipa ndo in case anakuja.
Sasa ndio bado mnaniitia father. Mtu analipa hongo ndiye aweze ku access, aingie shule.
Yeah. Sasa unaona huyu mwalimu wake ambaye ni class teacher, kusema kweli mam, pia yeye naona anafaa kutafutwa.
Yeye lazima tutamtafuta.
Yes. Kwa sababu the reason as to why nasema atafutwe ni juu atakuwa aje na ataruhusu aje mwanafunzi akuje kuonana na nini? Na mwalimu.
Kwa hivyo mlikuwa mnatoka shule si siku za holiday peke yake.
Yes.
Na si siku za midterm, si yani si ati watoto wametoka shule. Kuna time ulikuwa una sneak out of school.
Kama huyo teacher alikuwa amenipatia ruhusa, so siwezi sema.
Ndio nasema kuna time ulikuwa unatoka lakini si wakati wa kutoka. Na wewe pia umekuwa ng'ombe ingine, tutajuana na wewe. Hata huyo mwalimu wako nitamtafuta.
Guys, kumeenda vile ya kumeenda. Let's meet in the next episode ambayo hatujui tutakutana lini, lakini Mwenyezi Mungu bariki mahali popote mlipo. Kama ni usiku lala salama, kama ni mchana basi shinda salama. Asante.